Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 10 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema CCM yapinga vikali hoja ya Chadema. CCM yapinga vikali hoja ya Chadema. Katibu Mkuu Nchimbi amjia juu Katibu Mkuu Mnyika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini KCB yapanda miti mikoa minane. KCB benki yapanda miti mikoa minane kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja. Lakini Kabudi aonya 4R za Rais Samia kutumika vibaya. Kabudi aonya Rais 4R za Rais Samia kutumika vibaya. Hiyo ni habari inayosema ni Kabudi aonya 4R za Rais Samia kutumika vibaya. Lakini bado kuna habari inayosema wavuka mpaka kufadhili kilimo cha bangi nchini. Wavuka mpaka kufadhili kilimo cha bangi nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema idadi ya watu nchini yafikia milioni 65. Idadi ya watu nchini yafikia milioni 65. Lakini bado kuna habari inayosema THRDC yakabidhi vyama vya siasa ilani ya uchaguzi. THRDC yakabidhi vyama vya siasa ilani ya uchaguzi. Lakini Gachagua mambo magumu Kenya, seneti yashikilia hatima yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini sasa tukiangazia kwenye gazeti la Mwananchi na yenyewe inaandika dalili ya kujigundua una tatizo la afya ya akili. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, dalili ya kujigundua una tatizo la afya ya akili. Lakini maofisa wa Oya matatani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi nasema maofisa Oya matatani. Lakini Nchimbi awatangazia kiama wabunge CCM. Nchimbi awatangazia kiama wabunge CCM. Lakini Rugemalira akwa kisiki rufaa ya shilingi trilioni 188. Rugemalira akwa kisiki rufani ya trilioni 188. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema hatima ya Gachagua ni tete, seneti ya Kenya kumchunguza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kurasa mbele linaandika Chadema acheni siasa za visingizio. Huyo ni Dr. Nchimbi asema Chadema acheni siasa za visingizio. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Uhuru. Lakini vyama 19 vyathibitisha ushiriki uchaguzi mitaa. Vyama 19 vyathibitisha ushiriki uchaguzi serikali za mitaa. Lakini Kabudi atoa neno, asema fuara za Rais Samia zisipotoshwe. Huyo ni Kabudi asema fuara za Rais Samia zisipotoshwe. Lakini Dr. Mpango awageukia wakulima wa tumbaku. Dr. Mpango awageukia wakulima wa tumbaku. Ufadhili wa China SGR wa mkosha Dr. Mwigulu. Ufadhili wa China SGR wa mkosha Dr. Mwigulu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini Rais Mwinyi gavana Kamoro, Rais Mwinyi na gavana wa Komoro wateta diplomasia ya uchumi. Huyo ni Rais Mwinyi na gavana wa Komoro wateta diplomasia ya uchumi. Lakini Dr. Mpango awageukia wakulima wa tumbaku. Huyu ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango awageukia wakulima wa tumbaku. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru, inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo lenyewe kwenye habari kubwa linaanza na habari inayosema mjane afunguka deni lililomuua mumewe. Mjane afunguka deni lililomuua mumewe. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Lukuvi asifu utayari wa wapinzani uchaguzi serikali za mitaa. Huyo ni Lukuvi asifu utayari wa wapinzani serikali za mitaa. Lakini mkopo wa China ujenzi wa SGR waiva. TPA yaanza kuvuna uwekezaji bandari. TPA yaanza kuvuna uwekezaji bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini Tanga yavuka lengo makusanyo shehena da. Lakini Mtwara mambo safi. Hiyo ni TPA yaanza kuvuna uwekezaji wa bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema CCM kuondoa wabunge wasiowajibika. CCM kuondoa wabunge wasiowajibika. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo.
Lakini ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo ni Bashe akagua kaanga wahujumu tumbaku. Bashe akaanga wahujumu tumbaku. Hiyo ni habari inapatikana kwenye kurasa za gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema BBT ugani yanogesha ujasiriamali wa kilimo. BBT ugani yanogesha ujasiriamali wa kilimo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 3, silaha Tanzania ipo vizuri mawasiliano. Huyo ni Jerry Silaa sema Tanzania ipo vizuri mawasiliano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za mbele linaandika mfumo wa ukusanyaji taarifa za elimu kidigiti ni muhimu. Huyo ni Hemedi atoa neno ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Zanzibar Leo. Na Dr. Mwinyi Zanzibar Komoro kuimarisha ushirikiano. Dr. Mwinyi na Zanzibar wa Zanzibar na Komoro kuimarisha ushirikiano. Lakini raia wa Msumbiji wapiga kura uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 9, raia wa Msumbiji wapiga kura uchaguzi mkuu. Na tukiangazia gazeti lako la Majira na yenyewe kurasa za mbele linaandika viongozi wa dini nchini wakoshwa na kesi na kasi ya Rais Samia. Viongozi wa dini nchini wakoshwa na kasi ya Rais Samia. Serikali kuendelea kuthamini mchango wa vyama vya siasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Serikali kuendelea kuthamini mchango wa vyama vya siasa. Lakini Dr. Mpango ahimiza jamii kusimamia maadili mema. Dr. Mpango ahimiza jamii kusimamia maadili mema. Na TPA yataja sababu za kuendelea kuboresha miundombinu yake. TPA yataja sababu za kuendelea kuboresha miundombinu yake. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini washirikiana na DCEA kufyeka bangi. Washirikiana na DCEA kufyeka bangi. Hiyo ukurasa wa 2 ni wapi? Basi gazeti lako la Majira linakuletea habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 4, watoto milioni 450 duniani wakabiliwa na matatizo ya uoni. Hiyo ni ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira, anasema watoto milioni 450 duniani wakabiliwa na matatizo ya uoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lina habari kubwa inayosema mama tuvushe 2025. Hilo ni gazeti la Wamachinga na habari kubwa inayosema mama tuvushe 2025 ni ukurasa wa 4, lakini bado wanazidi kuchagiza Wamachinga nchini waja na kampeni ya kizalendo kwa lengo la kumuunga mkono Rais Samia. Wasema makubwa yanayofanywa na Rais Samia yanapaswa kusemwa na kupewa hamasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, ni kampeni ya mama tuvushe 2025. Lakini Tanzania kuwa kitovu cha ubunifu teknolojia ya kimataifa. Wa Tanzania kuwa kitovu cha ubunifu teknolojia ya kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 3 bado kuna habari inayosema Dr. Mpango ampa rungu Waziri Bashe. Dr. Mpango ampa rungu Waziri Bashe. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Linaanza na habari inayosema, linaanza na habari kubwa inayosema joto Makonda andaa tamasha la Land Rover. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, ni kuhusiana na tamasha la Land Rover. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo kuna nini? Tunaanza na gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo linaandika Zimbwe Jeyara Simba Yanga mechi ya kibabe. Zimbwe Jeyara Simba Yanga ni mechi ya kibabe. Lakini Samatta wa Kongo kuiongoza Stars leo. Samatta wa Kongo kuiongoza Stars leo. Kocha Azam apata dawa ya ushindi. Huyu ni kocha wa Azam Tausa Azam apata dawa ya ushindi. Lakini rais wa Yanga PSG uso kwa uso. Rais wa Yanga na PSG uso kwa uso. Lakini TFF ina imani na Simba na Yanga michuano ya Kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira, Taifa Stars DRC litakufa jitu leo. Kocha Morocco hana shaka, wachezaji full mzuka. Taifa Stars DRC litakufa jitu leo. Kocha Morocco hana mashaka, Wachezaji fulu mzuka. Lakini Tanzania kuanza na Sudani kufuzu chani 2024. Tanzania kuanza na Sudani kufuzu chani 2024. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika mashabiki Yanga roho kwetu ligi ya mabingwa. Mashabiki Yanga roho kwatu ligi ya mabingwa. Lakini Yanga kuanzia nyumbani makundi. Zimamoto ya baini mabavu ya ibana mbavu JKU. Zimamoto hiyo ni ligi kuu Zanzibar. Zimamoto ya ibana mbavu JKU. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la michezo, kurasa za michezo kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Morocco matumaini kibao DRC, nyota Simba waikamia Yanga. Lakini JKT Simba Queens Zangara, Yanga Princess ya banwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Nipashe lenyewe kwenye michezo linaandika Stars na Congo majaribuni leo, Samatta ataka mapokezi Kinshasa, Morocco atamba anataka ushindi. Lakini Simba Yanga zafunguka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uhuru lenyewe linatoa habari inayosema macho yote kwa Taifa Stars leo, mashabiki DRC wa msaka Samatta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye habari kubwa linaandika weka tuweke. Hilo ni gazeti la michezo linasema weka tuweke, Ateba afunguka, Gamondi amuita Baka Chemba. Ateba afunguka, Gamondi amuita Baka Chemba. Striker Yanga kuikosa Kariakoo Derby. Lakini kisa ndege Star JKT akesha usiku. Kisa ndege Star JKT akesha usiku. Kikao cha kumjadili Ten Hag chaanza. Huyu ni kocha mkuu wa Manchester United. Lakini habari kwenye gazeti la Mwanaspoti linaandika kikao cha kumjadili Ten Hag chaanza. Lakini kuna habari inayosema P Diddy aomba dhamana kwa mara ya tatu. Huyo ni P Diddy aendelea kuomba dhamana kwa mara ya tatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa ushirikiano mwema na kwaherini, asubuhi njema.